Unaongeleaje ushindi wa Simba Sports Club leo?
Naongelea kwa sababu kwanza kitu kwanza kilichonifurahisha, yani mpaka nikapoteza nafahamu nikajikuta sijielewi, nimekaa humu ndani, yani Simba amenifurahisha. Hamna yani mchezaji ambaye ametuangusha, wachezaji wanajitahidi, yani wanatupa moyo kwa kweli. Tunaona msimu huu nyota njema tofauti na mwaka jana. Kuna vipengele vilikuwa vinatuangusha, lakini sasa hivi tunaona kweli wamesajili na sisi tumesajili, maana ni wanachama wa Simba. Kwa kweli mimi Simba imenifurahisha, japo hapa katikati mwishoni baada nimepata mikiki mikiki, baada ya kuona ile penalti ile tumekosa, yani ikaniangusha, lakini tena baadaye ukaona watani zangu nao wamekosa. Ile alipopiga sikujijua, nikajikuta ndo nimekuwa hapa, lakini namshukuru Mungu sana, ushindi tena ngao jamii kuja kwetu. Na furaha sana iliyopitiliza, maana I love you Simba.
Ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi kwa siku ya leo?
Mimi bwana kwanza Kichuya, yani Kichuya kwangu mimi hana mpinzani. Pia Okwi, NIYONZIMA, Mavugo ajitahidi, bado anatuangusha katika maeneo fulani, lakini najua kadri siku zinavyozidi kwenda ataelewana na wenzake, atafikia malengo haya, ataona atabadilika. Kitu kizuri kinabadilika kulingana na kizuri chenzie.
Una maneno yapi ya kuwaambia wapinzani wenu Yanga Sports?
Naambia wapinzani wasubiri kazi moja, tunakuja, lazima tuwa.
Bosi vipi?
Fresh vipi?
Umeangalia mchezo kati ya Simba na Yanga, kitu gani ambacho kimekufurahisha? Ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha na kiwango chenu umekionaje kwa siku ya leo?
Kiwango chetu sio kibaya, kiwango chetu ni kizuri, tunacheza mpira mzuri. Sema pale mbele kidogo bado hawajaelewana vizuri. Sema kikosi chetu ni kizuri. Tumecheza mpira, tumecheza sisi mpira mwingi. Kila sehemu tunamiliki, beki yuko vizuri, kipa mzuri. Tatizo pale mbele kidogo kuna mgongano bado haijakaa sawa, na natumaini baadaye kikosi wakianza kuzoeana, kikosi chetu kitakuwa kikosi kizuri sana.
Ni usajili wa mchezaji gani ambaye umemwona leo hapa uwanjani ambaye umekufurahisha zaidi
Ni Haruna NIYONZIMA.
na ambaye amekuangusha?
Hamna aliyoniangusha mchezaji, wote wamecheza vizuri. Sema ndio hivyo, game ya Simba na Yanga inakuwa na pressure nyingi. Ndio maana wachezaji wanacheza kuto kujiamini, lakini timu yetu ni nzuri. Timu yetu na wachezaji wazuri, wanacheza vizuri na wako vizuri. Na natumaini timu tukija kukutana na timu nyingine tutakuja kushinda tu. Kwa hiyo bado timu haijaelewana tu vizuri. Kielewana vizuri itakuwa timu nzuri na hamna ataigusa. Anaokuja anakaa tu.
Unaambia nini Yanga leo baada ya kuwafunga?
Yanga nawaambia kwamba wameponea kwenye tundu la sindano. Yaani wao walitakiwa wafe nyingi. Sema pale mbele kidogo walikuwa wanagongana, ila Yanga alikuwa takiwa afe mapema tu, tena goli nyingi sio moja.